Watazame kiundani US Monastir, wapinzani wa Yanga kombe la shirikisho Afrika. Kumbukumbu ya Klabu Africain inawapa matumaini wananchi kuelekea katika mchezo wao wa kwanza wa kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir, ikiwa ni hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ambapo wao Yanga wapo kundi D. Timu zingine katika kundi hilo ni Real Bamako ya kule Mali na TP Mazembe ya DRC ya Congo. Mchezo unaotarajiwa kupigwa katika dimba la Stade Olympique de Rades. Tuitazame US Monastir. Union Sportive Monastir pia inajulikana kama USM ni klabu ya kandanda kutoka Monastir nchini Tunisia. Ilianzishwa mwaka wa 1923 chini ya jina la Ruspina Sports na baadaye ilibadilishwa jina na kuitwa Union Sportive Monastir ambapo ilikuwa ni mwaka wa 1942. Jina hilo jipya linaonyesha muungano kati ya Ruspina na vilabu vingine mjini ikiwemo vya kuogelea, petanque na kadhalika. Na wazalendo wa Monastir ni kama akina Mustafa Ben Janet. Kihistoria hakika ni mojawapo ya timu kongwe nchini Tunisia, miongoni mwa wachezaji wao ambao walikuwa sehemu ya wimbi hili la kwanza ambapo ilikuwa ni la miaka ya 1930. Tunaweza kuwataja akina Hedi Bourguiba, Hassan Geudira, Ali Oudani, Hamadi Goida, Sadeki Aligi, Ali Elmei, Mohamed Guilen, Fredi Jaffa na Hassan Mhim, huku kamati ya uongozi kwa upande wake ikiongozwa na Mohamed Salah Sayad ambaye ni meya wa Monastir na mjumbe wa baraza kuu. Ribati Monastir ambayo ni moja ya makaburi muhimu ya Monastir ambayo ilitoa jina la utani la timu hiyo. Mwishoni mwa miaka ya 1930, Ruspina Sport ilipata matatizo mengi ya kifedha na mfululizo wa fedheha ndani ya umma ambayo mbali na kutojali matendo maovu ya ukoloni ilifanya kwa udhabiti dhidi yake kwa kuunda timu za vitongoji. Kama vile Ruspina Sport inavyopungua, sauti zinapaswa na kuunganisha timu nyingine na kuunda aina ya uteuzi wa kipekee. Mustafa Ben Janet pia ni mwanasoka mzalendo na mzoefu, alipigania dhidi ya ukoo finyu enzi za ukoloni na aliomba chama kimoja cha kipekee cha michezo. Ililazimishwa tangu kuundwa kwake kupumzika kwa sababu ya vita ya pili ya dunia. USM ilicheza mechi za kirafiki na timu za El Makarem di Mahadia na Otoile du Sale, yaani ESS, iliyoko kule Sousse, jiji ambalo limeathiriwa sana na milipuko ya mabomu ya mwaka 1942. Ikiwa mwishoni mwa vita uliambatana na maslahi mapya ya shauku kati ya Monastrian kwa soka. USM wachezaji zaidi ya 100, nusu yao wanacheza katika timu ya wakubwa na nusu ya pili wakiwa katika makundi ya vijana. Miaka inayofuata ikawa migumu zaidi. Monastir maana yake ni watawa USM, ambayo ilikuwa imebadilisha mavazi ya bluu na nyeupe kuchukua nafasi ya Ruspina Sport, ikaanza kushamiri na kufanya furaha ya maelfu ya watazamaji ambao pamoja na uhuru wa nchi yao mwaka wa 1956 na ujio wa utawala wa jamhuri wakashuhudia mporomoko wa timu yao. Pamoja na uhuru wa Tunisia, USM ilijua mabadiliko kutokana na maslahi ya kiongozi Habibu Bourguiba, rais wa kwanza wa Tunisia, katika mji wa Monastir na katika timu ambayo hajawahi kuacha kuwaunga mkono. Tayari katika msimu wa 1957 hadi 58, rejista ya uhasibu iliripoti mchango wa dinari 15 kutoka Bourguiba, na mchango huu uliongezeka hadi dinari 2000 wakati wa msimu wa 1959 hadi 1960. Lakini mchango huu wa nyenzo hawakilishi chochote mbele ya usaidizi wa kimaadili ambao Bourguiba alileta uwepo wake kwenye mechi au katika mafunzo rahisi ya USM, ambayo mkuu wa nchi hasiti kupiga picha na wachezaji kwa picha ya ukumbusho. Kwa Mahamudi Chauch ambaye aliongoza hatima ya USM wakati wa msimu wa 1962 hadi mwaka 1963, aliwahi kusema USM haikuwahi kujua nyakati za msisimko kuliko zile zinazofuata uhuru wa nchi.
Je, ni mikutano mingapi imeongezwa na uwepo wa mkuu wa nchi ana kwa ana bila mechi hizi kuwa na fainali za kombe au kuwa na hisa kwenye michuano? Rais wa Jamhuri alichangia kiasi kikubwa kwa manufaa ya chama bila kuhesabu mafunzo ya wachezaji wote wa nje ya nchi. Na hayo ndio aliyosema Mahamud Chauch ambaye alikuwa akiongoza USM. Uwanjani hata hivyo, USM haikushinda taji lolote ama katika kombe la Tunisia au ligi. Kila mara USM ilirejea kwenye malipo na baada ya kushuka daraja mfululizo inarudi kwenye mgawanyiko wa kwanza. Ni katika msimu wa 1961 hadi msimu wa 1962 ambapo USM ilifikia kwa mara ya kwanza katika kitengo cha kitaifa baada ya kutumia misimu miwili katika daraja la tatu ambapo ilikuwa ni miaka ya 1957 hadi 58 na 1958 hadi 1959 na msimu mmoja wa 1959 hadi 1960 katika kitengo cha heshima. Miaka ya 1980 ilikuwa ni hatua ya mabadiliko kwa klabu ambayo ilikuwa ni kwa kitaalamu na kuruhusu timu kubaki katika kitengo cha kitaifa kwa miaka 14 mfululizo, ukweli ambao haujawahi kutokea. Wakati wa msimu wa 1984 hadi 1985, mshambuliaji Nabil Kalbaus aliorodheshwa wa pili katika ligi ya kwanza akiongozwa na Tarak Diab wa Esperance Sportive de Tunis na Khaled Tout wa klabu ya African. Wakati wa msimu huo huo, USM ilifuzu kwenye robo fainali ya kombe la Tunisia lakini ikapoteza huko Monastir dhidi ya klabu African ikichapwa bao 1-0 wakati wa dakika za nyongeza, huku msimu wa 1986 hadi 1987 bila shaka ulikuwa ni mwaka bora zaidi kwa klabu kwa ushindi mara 8, kupoteza mara 8, sare 10. USM ilishika nafasi ya 5. Fainali ya kombe la Tunisia ya mwaka wa 2009 kati ya SC Sfaxien na Monastir ya Marekani. Hali hii haidumu na 1993 hadi 1994 ilitazamiwa kuwa ngumu sana katika nyanja zote na hasa nyenzo. Makocha wanne walifuatana kusaidia timu katika hali mbaya, kwani ilikumbwa na mapungufu kadhaa wakati wa msimu wa 1994 hadi 95. Timu ilijikuta ikishushwa daraja na kuwa daraja la tatu kwa mujibu wa shirika jipya la shirikisho la soka la Tunisia. Wakati wa msimu wa 1995 hadi 96, Habibu Alig alichukua hatamu ya timu ambayo iliweza kushinda na kusonga mbele hadi kitengo cha heshima Pool ya Kusini kabla ya kurejea ligi ya kwanza misimu miwili baadaye kudumisha misimamo yake. Mnamo Julai mwaka 2006, Nije Stambul alimrithi Zohairi Chauch kwa kipindi cha miaka 6 kuwa mkuu wa klabu. Mnamo tarehe 3 Mei ya mwaka 2009, baada ya ushindi dhidi ya Esperance Sportive de Tunis kwenye uwanja wa Stade El Menzah kwa mabao 3-2, klabu hiyo ilifuzu kwa fainali ya kwanza ya kombe la Tunisia katika historia yake. Ilipinga CC Sfaxien mnamo Mei 24, mnamo Novemba 7 huko Radis na ikashinda kwa bao 1-0 na uwepo wa Rais Zine El Abidine Ben Ali. Mwishoni mwa msimu wa 2009 hadi mwaka 2010, klabu hiyo ilishushwa daraja hadi ligi ya pili. Hata hivyo, timu hiyo ilipanda tena daraja la kwanza baada ya msimu mmoja pekee na viwango vyake vilipanda kati ya 5 na 10 katika miaka iliyofuata hadi waliposhuka daraja kwa mwaka 2015, na timu hiyo ilitumia misimu miwili katika ligi daraja la pili kabla ya kupanda tena mwaka 2017. Lassaad Chabbi aliongoza timu hiyo kushinda kombe la Tunisia. Baada ya hapo, timu hizo ziliwasilisha viwango vya heshima baada ya kuteuliwa kwa kocha Skandar Kasri na Lassaad Dridi Kumaliza viwango vya mwaka 2019 katika nafasi ya 7. Ukaja wakati wa kizazi cha dhahabu ambapo ilikuwa ni mwaka 2019. Ni mwanzoni mwa msimu wa 2019 mkataba ulitiwa saini na Lassaad Chabbi ambaye ana uzoefu na mafunzo katika Bundesliga ya soka ya Austria. Ikiwa na kundi la wachezaji, timu hiyo iliweza kupata matokeo bora. Hivyo msimu wa 2019 hadi 20 ukawa msimu bora katika historia ya klabu, kwani timu ilifanikiwa kushika nafasi ya 3 kwenye ligi ya taifa ambayo iliiwezesha kushiriki mashindano ya bara kwa mara ya kwanza katika historia yake, yani kombe la shirikisho la Kafu la mwaka 2020 hadi 21. Kuhusu kombe la Tunisia lililopewa jina la kombe la Habib Bourguiba msimu huu, wakati wa kumbukumbu ya miaka 20 ya kifo chake, timu ilifanikiwa kushinda kwa mara ya kwanza katika historia yake baada ya kuifunga Esperance Tunis katika fainali na kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Na baada ya Chabi kujiuzulu kuifundisha timu hiyo, Afaun Gabi ambaye alimaliza msimu katika nafasi ya 10 aliteuliwa. Timu hiyo iliingia kandarasi na Maud Obi ambaye alifanikiwa kushinda taji la pili la timu hiyo katika historia yake kwa kutoa kombe la Super Cup la Tunisia. Na katika nyanja ya mafanikio, Tunisian League Professional ya kwanza wamekuwa mabingwa wa pili msimu wa 2021 hadi 2022. Tunisian Cup wamebeba mara moja, leo ni msimu wa 2019 hadi 20. Kwenye upande wa mashindano ya CAF, timu hii haina historia kubwa hata kidogo, nayo wameshiriki mara moja tu mpaka sasa, ambao ni msimu wa 2020 hadi 2021, na wakati huo waliishia raundi ya pili. Hii ni kwa mara ya kwanza kwao kucheza katika hatua ya makundi ya CAF, tofauti na Yanga ambayo imeshiriki mara nyingi zaidi. Uwanja wa nyumbani wa Monastir ya Marekani ni uwanja wa Mustafa Ben Janet ambao ni uwanja wa matumizi mengi huko Monastir, Tunisia. Ilitumika kwa kombe la mataifa ya Afrika ambayo ilikuwa ni miaka ya 2004. Uwanja huu unachukua watu 20,000 na wakati mwingine unatumika kama nyumbani kwa timu ya taifa ya kandanda ya Tunisia. Uwanja huo ulizinduliwa mnamo mwaka 1958 ukiwa na viwango vilivyosimamishwa kwa sababu ya mbinu ya kuunganisha mpira wa kuunganishwa iliyotumiwa na mbunifu Olivia Clement Kakoub hapo awali. Inatoa uwezo wa nafasi 3,000. Baada ya muda, kazi kadhaa za upanuzi zilifanyika. Uwezo wake uliongezeka mwishoni mwa miaka ya 1990 hadi maeneo zaidi ya 10,000 katika hafla ya kuandaliwa kwa Kombe la Mataifa ya Afrika la mwaka 2004. Kazi mpya zinaruhusu kufikia nafasi ya 20,000. Uwanja huo unaunganishwa katika uwanja wa michezo wa jiji la Monastir, Tunisia, lililoko mita 100 chache kutoka katikati mwa jiji, ambalo linaenea zaidi ya hekta 11 na linajumuisha ukumbi wa michezo, bwawa la kuogelea la ndani, uwanja wa tennis na kozi mbalimbali za gofu na mafunzo. Uwanja huo umepewa jina la Mustafa Ben Janet, mwanamgambo wa uzalendo aliyeuawa na walinzi wa Ufaransa. Mahasimu wao ni Etoile du Sahel, rais wa kwanza wa klabu hiyo akiwa ni Mfaransa Joseph Kalfati, akifuatiwa na Wafaransa wengine wanne: Peteche, George Rambi, Renaud. Ligi ya Tunisia ambayo wanashiriki kwa maana ya Tunisia Ligi Professionali inayochezwa kimakundi, wao wapo katika kundi B wakiwa ndio vinara, wakiwa wamekusanya alama 29 katika michezo 14. Miongoni mwa wachezaji wanaojumuisha kikosi hicho ni akina Fedi Alfawi, Osmani Autara ambaye huyu ni captain, Nordin Chatani, Hussein Teka, Tunmahat Ben Saha, akifuatiwa na Adem Kauraich, Hamza Jelasis, Amaur Omari. Mwingine ni Hamza Jelasis akifuatiwa na Amel Omran, Abdela Hakim Amokrane, Zaid Aloi, Omar Baurawi, Hichem Baka, Roga Aholo, Ihebu Mbarak, Haikul Chinkawo, Mohamed Sanhara, Mohamed Sanhoi, Farhim Ben Dhamrane, Fahim Ben Romdhane, Betir Ben Said, Seldin Mahoachi, Adem Abdesalem Na mwingine akiwa ni Ndombe Mubele. Ni nini kitatokea katika mchezo huu? Wacha tusubiri kuona. Ni wakati wa Mayele, Aziz Ki na wengine kutumia vyema miguu yao katika mchezo huu ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kufanya vizuri na kuweka wigo katika kundi lao. Hii imeandaliwa na Emmanuel Charles. Langu jina Deborah Munisi.